There was a certain time that passed, a period of time, for a woman to come.
ili mwanamke atokee. Huyu Adamu alitembea peke yake.
And therefore Adam walked alone.
Adamu alikuwa anazunguka peke yake.
Adam was walking and doing his own alone.
Na alipokuwa anazunguka zunguka
And while he was moving round the garden,
alikuwa peke yake.
he was alone.
Mungu anamwambia ita kila kitu chochote kile vile wewe unataka.
God tells him that name everything else as the way you wish it.
Anaendelea kutunza, anaendelea kumwagia maji.
He continues to keep them. He continues to water them.
Kwa hiyo alikuwa busy.
Not on them. He was a busy man.
Mwanaume anapokuwa busy hautampata anaanguka.
When a man is busy, you will not find him falling down.
Ni hatari mwanaume kupenda kitanda.
It is dangerous for a man to love sleep.
Mwanaume yeyote anayependa kitanda, dhambi nyingi zinampata pale.
Any man who loves sleep, so many sins will find him there.
Utakutana wanaume, mwanaume anapenda sana kulalalala, anapenda usharati.
You find men, man who loves slumbering every time sleeping.
Kwa sababu asili ya mwanaume
Because the nature of a man
ni kushughulika.
is to be busy.
Lakini kumpata mwanaume analala usubuhi,
But you find a man sleeping in the morning, in the entire day sleeping.
mchana wote yuko kwa kitanda. Kile kinachofanyika, mguu wake mmoja unasimamaga sana, kwa sababu yuko kwenye kitanda anageuka geuka, hakuna kitu anafikiriaka.
Whatever that happens, one foot stands so much, so long, because he's on the bed and he's changing himself. There's nothing else he thinks about.
Kile anachofikiria kwenye hicho kitanda sana ni mwili kusimama.
Whatever he thinks about on that bed, most of the time, it is his body standing, being active.
Ndio sasa unaweza kutoka pale unaanza kuangalia tu dada, lakini chanzo ni kwa sababu haujishughulishi.
That's the time he'll get out of that place and he begins to look round, finding women. The reason is because he's not busy.
Ukiwa na mtoto mwanaume usimkubalie alale masaa mengi.
If you get a child with a son, don't allow him to take so much time in bed.
Mwambie toka kwa kitanda, amka.
Tell him, get out of the bed, wake up.
Mungu alikuumba kama mwanaume kushughulika.
God made you as a man to be busy.
Toka kwa kitanda.
Get out of that bed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna huruma.
There is no pity.
Unapomhurumia mtoto mwanaume alalelale, unaua maisha yake.
When you allow this young man to sleep, you are killing his life.
Acha kulaumu leo, lakini kesho atakushukuru.
Don't blame today. But tomorrow you'll thank you.
Lakini ukimwacha kwa kitanda, atakulaumu baadaye na itakuwa mbaya zaidi.
But when you leave them to sleep, they will blame you tomorrow. And it will be so dangerous.